Shetani hapendi ninyi mjue kisiri, kwa sababu shetani anajua mkijua kisiri tayari amefunuliwa udanganyifu wake. Ndio maana shetani hapendi aoneshe siri ambao ameficha, hapendi kuonesha siri ambayo imefichikwa. Na kumbuka kwamba hiki siri kwa kila wakati shetani auficha, lakini ni manabii ambao Mungu ametuma ndio wanakuja ili wapate kufunua ile siri katika maandiko ya Mungu. Jambo kwanza ambalo nataka kufunua kule kwamba katika Biblia kuna maahadi, kuna maandiko, kuna mabaadhi ya maandiko ambayo
Emeyango iyukamol hesuwo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe, abarikiwe. Katika kipindi hiki ambao nataka kuongea kuhusu mada ambayo ni lazima sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe tena mara nyingine. Kwa wale wote ambao wananifuata kwa wakati huu, mbarikiwe na Mungu apate kuwazidi nyinyi kutuingia kulingana hata kimaisha na hata pia kifedha na hata pia kinyumba, watoto wa jamii wote. Bwana Yesu Kristo, Mungu wa kweli, Mungu wa nabii kacouphilippe apate kuwajalia neema, mpate kuona nuru wakati wenu na mpate kuishi katika maisha iliyofaa. Na katika kipindi hiki ambao nahubiri kila wakati nikionyesha ufunuo wa Mungu ambao ameleta kwa nabii kacouphilippe, watu wengi wanakuwa wamekuwa dhidi ya ndugu Philippe na pia hata dhidi yangu mimi mwenyewe, kwa kuwa mimi kwanza ni mchungaji na mimi niko mfuasi wa nabii ule kacouphilippe ambao Bwana Yesu Kristo ametuma ule nabii kwa hii kizazi wetu. Alafu wakati ninapoona comment yenu, anakuwa comment kingine niwajibia na kuna comment nyingine CGB, na kuna baadhi ya makomenti nyingine kichambo ya namna tofauti kadhaa. Alafu sio kwa sababu nyinyi mna comment ndio inaweza kubadilisha muonekano wangu, wala inaweza kubadilisha yale ambayo yanakuwa ndani yangu, wala inaweza kubadilisha imani yangu. Hapana, ninao imani katika Kristo, lakini Kristo upi? Kristo anayejifunua kwa kila kizazi kupitia nabii. Ndio tunasoma katika Biblia, tunasoma Biblia katika makanisa, tunaomba, tunafanya kila kitu, na pengine ombi letu zinajibiwa giza ambayo tunaamini. Labda pengine tunasali na ndio Mungu anajibu, lakini kumbuka kwamba unaweza kusali unajibiwa, lakini utajikuta uko jehanamu, kwa sababu sio kwa sababu unaomba sali yako unajibiwa, ndio maana unaomba kwa Mungu wa kweli. Alafu hii sio mada yangu ya siku za leo. Mada yangu ya siku za leo ni kwamba nitaka kufunua jambo muhimu ambao ninyi nataka mjue kwa hii kizazi. Ndiyo, kuna ufunuo tukufu la Mungu kwa hii kizazi ambao nabii kacouphilippe amefunua leo. Na hiki ufunuo, kama unakuwa mbali na hii ufunuo, umekuwa katika giza pasipo kujua. Utatembea na Biblia, utasali, utaomba, utafanya kila kitu ulio mema, lakini unatembea katika giza, unatembea sio katika nuru tena, bali adui wa Mungu. Kumbuka leo mnakuwa dhidi yangu na dhidi ya nabii kacouphilippe. Mjue kwamba hata siku ya Yesu Kristo wakati alipokuwa hai duniani, kulikuwa na watu ambao walikuwa dhidi ya Yesu Kristo. Na kumbuka katika kipindi ya Yesu Kristo kulikuwa pia na madini ambayo ziko leo kama vile hapa tofauti. Kulikuwa Wafarisayo, Wasadukayo, Wazelote, Waherodi, wa Kiyunani. Wao wote walikuwa madini kubwa kubwa ambao walikuja wakati huu ambao Yesu alikuwa akihubiri. Na Yesu aliwakuta hapa duniani akiwa akihubiri, akiwa yale makanisa zilikuwa zikiokoa watu. Lakini Yesu akakuja na mahubiri tofauti ambao wale walikuwa na wazia. Yesu Kristo akaanza kuhukumu madini yao. Yesu Kristo akaanza kuhukumu mafundisho yao. Yeye ninyi Wafarisayo, Wasadukayo, wanafiki, yeye ninyi watoto wa Shetani, kaburi iliyopambwa, ninyi wetu baba yenu ni Shetani. Ilikuwa mahubiri ambayo ni ngumu sana.
Lakini wateule wa Mungu wakaamini na kumfuata Yesu Kristo. Alafu Yesu Kristo ule ni kama jana hadi leo hata milele. Na kama kweli uko mteule wa Mungu, utasikiza yale ambayo tunaohubiri. Hata kama watu wanakuwa dhidi ya ndugu Filipe wala nabii kacouphilippe, utasikia kwamba hii sio sauti ya nabii kacouphilippe, bali ni sauti ya Kristo yeye mwenyewe, kwa sababu Kristo ule anatembea katika taa sawa ya dhahabu na yuko sawa leo kupitia nabii kacouphilippe leo. Siri ambacho nataka kueleza kwenu kwamba ambao shetani anajua na inaongea mengi sana, lakini kumbuka jambo mkubwa ambao wateule wa Mungu wanaweza kubaki ni ahadi. Biblia ndiyo ni kitabu ambao wanabii walihubiri, kila mmoja akakuja kwa kizazi chake akaanza kuhubiri, na wakati akaanza kuhubiri akaokoa watu wa hii kizazi, lakini wakati alikuwa hai duniani watu hawakuwa wakimpenda, na wakati ule nabii nakufa ndo watakuja baada kuchukua hiki maandiko ambao ule nabii alihubiri. Na hiyo ndio shida ya shetani ambayo alikuwa akifanya. So hiki makosa shetani ambao shetani ameficha na shetani apendi tujua ni kwamba shetani apendi kujua kwamba ahadi ya Mungu ni upi na ambao tunaweza kufata. Sasa kama shetani anafunua macho yenu mpate kutambua hiki, mtasema nyinyi wote mtaokolewa. Ndio maana natakiwa afiche hiki siri hivi nyinyi msipate kuokolewa. Siri ya kwanza ambao nataka kusoma katika kitabu cha Luka ambao inaonyesha wazi kwamba siri hiki watu wengi hawajajua. Wanasoma Biblia, wanasoma maandiko, wanahubiri, wanaomba, wanafanya kile kitu iliyo mema, lakini hiki maandiko hawajawahi kusoma, hawajawahi kusikia. Walisoma pia, lakini shetani hakuweza kuweka macho yao wazi. Kwa sababu gani? Anajua kwamba akiweka macho yao wazi watatambua ukweli na watatoka. Ndio maana shetani anavuta nyinyi macho yenu ili msipate kutambua ukweli wa Mungu. Na leo kupitia nabii ambao umetumwa na Mungu, kwa sababu nabii ni mfunuo wa Mungu duniani, anafunua jambo mkubwa ambao nataka kusoma hapa. Inasema katika Luka 11 katika aya 49 inasema hivi: kwa sababu hiyo hekima ya Mungu ilisema, nitawatumia wao manabii na mitume, na baadhi yao watawaua na kuwafukiza kupitia mateseko, ili ikuje juu yao damu ya manabii wote iliyomwagwa kutoka kwa kuumbika kwa dunia mpaka hadi kizazi, mpaka damu ya Abeli mpaka damu ya Zakaria aliyepigwa katika madhabahu. Hiki ni siri ya kwanza. Hiki maandiko nasema kwamba Kristo Mungu, hekima ya Mungu nasema kwamba atatuma kwenu manabii. Ndiyo leo kuna baadhi ya mafundisho ya uongo wanafundisha ya kwamba kuna manabii ya uongo, wanabii watatokea baada ya Yesu Kristo. Yaani baada ya Yesu Kristo hakuna tena nabii mwingine, baada ya Yesu Kristo hakuna tena nabii mwingine. Lakini hawajajua kwamba kweli Yesu Kristo ametabiri kama kweli baada yake tutakuwa na nabii duniani. Nilikuwa nikiongea na mtu mmoja fulani na watu, makundi ya watu ambao nilikuwa nikihubiri kwao Injili, nikihubiri kwao ujumbe wa Filipe, nikihubiri kwao neno hiki ambao imetoka katika kiti cha enzi ya Mungu ambao kacouphilippe anakuja kufunua. Watu wengi walikuwa tayari wanasikia jina la kacouphilippe, lakini walikuwa kunimingiza katika majadilio yao, yani debate yao, hivi nipate kuingilia kati katika mambo ambao wanaoongea, lakini wakanichokoza katika kiwango moja ambao ninaweza kuguzia mpaka hadi nikaingia ndani, kwa sababu nilikuwa na hekima, nilikuwa na kaa kimya, lakini kulingana maongezi yao ikanikuta mpaka hadi nipate kuongea nao. Na wakati ninapoongea nao, kuna watu wengine ambao hawajui kwamba kweli baada ya Yesu Kristo kunaweza kutokea nabii wa kweli duniani.
Akasema hapana, mimi najua kwamba Yesu Kristo akasema kwamba atatuma yani manabii wa uongo watakuja. Nasema ndio, wanabii waongo watakuja ndio, lakini unajua kwamba ukweli utembea pamoja na uongo? Anasema ndio, ukweli utembea pamoja na uongo. Sasa nikauliza kwa kwamba ikiwa unajua kwamba baada ya Yesu kutakuwa manabii wa uongo, inamaanisha je, nabii kweli pia? Kwa sababu ukweli unatembea na uongo. Kama inakuwa nabii wa uongo, inamaanisha nabii kweli pia iko. Akasema hii siwezi kubali. Nasema chukua maandiko yako. Akachukua maandiko yake. Jambo ambayo inamshangaza ni kwamba amesoma maandiko hiki lakini hakuweza kuelewa. Alikuwa akisoma maandiko hiki ya Luka 11 katika aya 49 lakini hakuweza kuelewa. Sasa wakati nikampeleka huko katika Luka 11 katika aya 49, akaelewa, macho yake kafunguka, akasema siwezi kuamini hiki, inataka nini na hii verse nikasoma nyumbani nitafsiri vizuri kama kweli Yesu Kristo anasema kwamba alituma nabii. Wale wote ambao walikuwa kando yake wakakonfirm kwamba ni kweli hiki andiko linasema wazi. Akashangaa. Na wewe pia uko katika hii mambo sawa sawa na hiki, huyu mtu anasoma andiko hiki lakini haelewi. Lakini kwa nini haelewi? Shetani anajua kama mkijua hiki maandiko macho yenu yatafunguka. Haleluya. Mkijua hiki maandiko macho yenu yatafunguka na mtajua siri ya Mungu, na mtaomba Mungu atume kwenu manabii. Mtaomba Mungu atume kwenu nabii wa kweli ili apate kufunua yale madanganyifu wote ambayo tunaona leo. Kwa sababu pasipo nabii hakuna yule ambaye ataona udanganyifu. Ninyi ambao mnaoongea dhidi ya watu wengine katika mtandao huko, ninyi pia mko miongoni mwao, lakini hamtajua. Kwa sababu gani? Hamuna nabii. Hamuna nabii. Alafu ule jamaa alishangaa. Na kweli shetani anafungua machoni kwamba manabii wa uongo watatokea, kwa sababu anajua akifungua macho yenu kulingana na manabii wa uongo, alafu mtakataa nabii wa kweli kulingana na maandiko hiki mara moja. Na nabii kweli akikuja, mnaweza kumbisha, mnaweza mkataa, mnaweza mpinga kulingana na hiki maandiko, mkizania kwamba ule ni nabii wa uongo ambao atakuja. Kumbe nabii wa uongo ni katikati wenu, hamjui. Wanabii wa uongo ni wachungaji wenu ambao mnafundisha uongo, ni manabii wa uongo. Wanabii wa uongo ni wainjilisti katikati mwenu ambao wanafundisha uongo, ni manabii wa uongo. Wanabii wa uongo ni mareverends ambao miongoni mwenu ambao wanafundisha nyinyi udanganyifu, na ni manabii wa uongo, hamjui. Manabii wa uongo ni wale wa mitume ambao wanaofundisha mafundisho ya uongo, ni manabii wa uongo. Sio tu pekee amejiita anakuwa nabii ndio anakuwa nabii uongo, hapana. Kama unakuwa mchungaji lakini unahubiri uongo, huko nabii uongo. Kama uko mwinjilisti unahubiri mafundisho ya uongo, wewe ni nabii uongo. Kama uko mtume unaohubiri, hata mtume katika Kenya, hata mtume katika Tanzania, hata mtume katika nchini Uganda, hata mtume katika nchini ya Rwanda, hata mtume katika nchini Kongo, wapi, yote mnaofundisha mafundisho ya uongo ni manabii wa uongo, kwa sababu nabii anakuja na neno. Nabii ni yule ambaye anasema anakuja na neno. Nabii ni msemaji wa Mungu, alafu anakuja na neno. Neno hiki ikisema uongo inakuwa uongo, anakuwa muongo. So yule ambaye anahubiri neno ni yule ambaye anafundisha neno na ni nabii, alafu mafundisho ya uongo ni manabii wa uongo. Mchungaji wako ni nabii wa uongo. Sasa nitaongea hiki mada kuhusu hiki mada kutambua nabii kweli kulingana na andiko na kulingana hata Musa. Musa alikuja namna gani na dalili ya Musa ilikuwa namna gani, hivi mpate kuelewa. Yesu alikuja namna gani, alifanya nini, alifanya nini, na ile nabii akikuja atafanya nini, atakuwa namna gani, atakopi picha namna gani, ule nabii wa kweli unaweza kutambua namna gani. Itakuwa katika video yangu ambayo nitatoa tu pamoja nanyi katika ufunuo wa Mungu. Andiko kwanza hii ambayo natoa kwamba ni katika Luka 11 katika aya 49 kwamba Yesu sasa kwamba atatuma kwenu manabii. Hekima Mungu anasema kwamba atatuma kwenu manabii. Hiki maandiko hiki siri shetani amefunga na hapendi nyinyi mkujua. Na pia kuna maandiko katika Mathayo 23 katika aya 45. Nasema hapa ni namna gani? Anasema kwa sababu hiyo, tazama mimi natuma kwenu manabii, waandishi wenye hekima, na baadhi yao mtawaua. Hapo maandiko yanasema kwamba atatuma kwenu manabii, lakini hawatakuja na muujiza, hawatakuja na ishara.
Hawatakuja na muujiza, hawatakuja nini na ishara. Lakini wewe unaoamini manabii, je, ni wale ambao wanakuja na neno? Hapana. Mnaamini manabii, je, ni wale ambao wanakuja na ujumbe? Hapana. Mnaoamini manabii leo ni kwa sababu wanakuja na ishara, wanakuja na muujiza, wanakuja na muujiza. Tazama muujiza hapa ambao unafanyika katika makanisa leo. Na hiki utadhani kwamba ni muujiza wa Mungu, sio muujiza wa Mungu. Muujiza wa Mungu ni secret. Muujiza wa Mungu anaofanya ni zaidi hiki ambao tunaoguza hata tumbo wanawake, tunaoguza hata mwili wa wanawake, tunaofanya nini ni tofauti. Mungu anaofanya muujiza wake ni secret, na pia anakuwa na mwenye nguvu. Muujiza leo watu wanawazia kwamba mtumishi wa Mungu akiomba mtu anaanguka. Tazama watu wengine wanaangusha watu, wanadhani kama ni kweli. Tazama watu wanaangusha. Ninyi wote ambao mnaangusha watu katika chumba cha maombi, watu wanaanguka chini, ule sio roho kweli, ni wachawi. Wachawi katika kijiji huko wanarudi katika kanisa wakivaa nguo safi, wakivaa kanzu, wanachukua Biblia wakaanza kuhubiri kwenu, na hii ishara ambayo walikuwa wanafanya huko kijijini, wanarudi katika kanisa, nyinyi mnadhani kama ni ishara ya Mungu. Sio ishara ya Mungu. Nabii Kacouphilippe anasema sio Mungu. So hiki maandiko yote nabii nakuja, nabii kweli nakuja, atakuja nini na ujumbe. Waandishi atakuja nini na ujumbe, atakuja na kitabu chake. Atakuja na kitabu chake. Unaona kacouphilippe leo anakuwa na kitabu chake. Sijui kama mnaona, je, mnacheki? Ni hapa kitabu cha nabii kacouphilippe. Hiki ni chapter Kaku 153. Hapo anafunua siri mengi kuhusu hiki kitabu. So hiki ni kitabu ambao ya nabii kacouphilippe, na pia ni kitabu kingine hapa ambao tunagawa katika sehemu. Hii ni sehemu ambayo tunagawa ili tuwape watu wapate kuokoka, wapate kusoma na kuamini, kwa sababu Yesu Kristo anasema kwamba ninyi mnapewa uzima milele bure na mwapo wao pia bure. Mnafanya makapeni kubwa kubwa, na kama kusudi yenu kufanya hii makapeni kubwa kubwa ya Injili, lakini kusudi yenu iko pesa, usio uzima milele. Na leo kuna baadhi ya watu ambao wanaofanya makapeni kubwa kubwa ambao sababu yake ni pesa. Lakini kwa kweli Bwana Yesu Kristo akasema kwamba mlipewa bure na mwapa wao pia bure. So kuna kitabu kingine hapa, sijui kama unaelewa, unacheki kama kweli ni hapa. So hiki kitabu ni kitabu cha nabii kacouphilippe. Ndio hii kitabu cha nabii kacouphilippe ambao inasema nabii kutoka kwa Mungu. Na hiki hapa ndo aliongea kuhusu hata coronavirus COVID-19, akaongea kuhusu hii hapa ilihubiri katika mwaka yani katika mwezi wa Oktoba katika mwaka wa 2002 ambao alitabiri kuhusu corona, na alisema sababu hiki corona kuja duniani, na akasema yote, na akasema pia shule zitafungwa, na ikafanyika hivyo. Akasema kwamba watu watagopa kujisalimiana hata na ndugu yake mwenyewe kwa sababu ya hofu ya kuambukiza na ugonjwa, na ikafanyika hata hivyo hivyo. So nabii kule Mungu ni nabii kule Mungu, hata kama mnapinga mnakataa, ni nabii wa kule Mungu, atakuwa nabii wa kule Mungu. Alafu hiki siri ambao shetani anaficha kwenu kwamba atatuma kwenu manabii, hiki siri shetani anafungwa na hapendi ninyi mjue, nitatuma kwenu manabii.
Lakini shetani anafunua macho yenu kulingana na manabii wa uongo. Watakuja manabii wa uongo, watakuja manabii wa uongo, japokuwa wewe unaamini nabii wa kweli. Leo manabii wa uongo wanajaa, lakini hamtambui na manabii wa uongo sababu gani? Wanakuja na ishara. Biblia inasema kwamba wanabii watakuja na ishara na muujiza. Leo wanabii wa uongo wanakuja na ishara na muujiza, unasema hao ndio wa kweli. Sasa nabii ambaye anakuja na ujumbe wa kweli wa Mungu akikuma ili madini zote na kuonyesha nyinyi njia iliyo sahihi mbele ya Mungu, mnasema ule nabii wa uongo. Sasa unaweza kuelewa namna gani dunia ni hivyo tu. Alafu leo Mungu ametuma nabii Kacouphilippe ambao anakuja ili apate kufunua ile udanganyifu ambao tunaoishi katika hiki wakati, na wote wachungaji ambao tunaoona katika nchi yote, hata Uganda, katika Tanzania, Kenya, katika Congo DRC, katika Rwanda, Burundi, wote hawa ni wachungaji wa uongo. Kama nabii Kacouphilippe hakuweka wakfu mkuu mchungaji. Wachungaji wa kweli wa Mungu ni wale ambao wanawekwa na nabii leo duniani Kacouphilippe. Na mbali na hiki sio kweli. Yote ambayo mnaohubiri katika makanisa sio injili, bali ni ujuzi wenu, lakini ukweli wa Mungu ushuka kutoka mbinguni, kama vile mana ilivyoshuka kwa wana Israeli, ilikuwa neno ya wakati yao. Alafu Mungu anaokoa watu kupitia neno ya wakati wenu. Alafu Kacouphilippe ndio nabii ambao Bwana Yesu Kristo ametuma leo kwa kizazi chetu, na kama mnampinga mnakataa, ukifa utaenda jehanamu. Mkatoliki wote wataenda jehanamu, kila madini zote wataenda jehanamu. Na kuarifu kwamba kama usipoamini ujumbe wa Kacouphilippe na kubatizwa katika ujumbe wa Kacouphilippe na kuamini na kutembea kulingana na ujumbe nasema, ukifa utaenda jehanamu. Kila madini zote ni mlango wa kuzimu. Uislamu ni mlango wa kuzimu. Hinduism yote ni mlango wa kuzimu. Wayudea yote ni mlango wa kuzimu. Wakristo, yani Ukristo wote ni mlango wa kuzimu. Ukristo wote pasipo na nabii mjumbe ambao ni Ukristo wa kweli duniani ni udanganyifu na ni uongo na mlango wa kuzimu, ili Bwana Yesu Kristo, Mungu wa kweli, Mungu wa nabii Kacouphilippe apate kuwafungua macho, mpate kutambua hiki ndio wakati wenu, ili Bwana Yesu Kristo akusaidie.